Waziri Davis Chirchir alisema serikali inapania kuwekeza katika uhifadhi na usafirishaji wa mafuta ili kuwafikia viwango vinavyokusudiwa katika ukanda huu.
Kwa sasa wajua kwamba petroli yote inaingia kwa region ya Kenya na Uganda, Rwanda inatokea port yetu wa Mombasa. So it's a very big investment for us.
Waziri alikuwa akizungumza mjini Mombasa alipomtembelea mshirikishi wa ukanda wa Pwani John Elungata katika afisi zake za jengo la Uhuru na Kazi. Kisha alitembelea mradi wa Kipevu cha kwanza na cha pili na pia ule wa Shanzu ili kujifahamisha.
Kuangalia investment yetu hapa Mombasa KOT1, KOT2, kuangalia investment Kenya Oil Refinery na vile tuta mipangilio ya kwenda huko mbele na utaratibu wa kazi wa petroli.
Waziri aliendelea kusema kwamba mradi wa mafuta wa Kipevu ni rasilimali kubwa kwa nchi hii na kila mipango itafanywa kuimarisha ili kuongeza viwango vya uhifadhi wa mafuta katika ukanda huu.
We will also be looking at investments to support the big investment that has been done on KOT2 to ensure that the capacities are matched. We are able to evacuate from KOT2 very quickly. So we'll be working to match capacity of KOT2, of course there is KOT1 and Shimanzi Oil Terminal, together with the storage and the evacuation upcountry into the hinterland.
Mradi wa Kipevu una uwezo wa kupokea meli tatu ambazo zina uwezo wa kubeba tani 200,000 wakati mmoja.
It's a big investment. KOT2 has got capacity to hold a number of vessels.
Helen Titus, Undugu TV.